Mfululizo. Ushanielewa? Yaani sisi tuna bajeti ya miaka 4 mfululizo Tabora. Na ndio maana tumekuambia hivi, bajeti ya Offen Chikola ni bilioni 5. Huna bilioni 5, Chikola haondoki. Kwa sababu sisi hizo hizo bilioni 5 tuna uwezo kumpa Offen Chikola. Kwa hiyo ndio maana kama mtu anataka nani hii aje alete.
Mimi niliwaambia Faisal thamani yake dola milioni 2.5, B7 watu wakawa wakali. Sasa ya Chikola anachukuliaje?
Sasa sija, kwa sababu gani? Mimi nimeshasema. Sasa hivi timu matajiri Ligi Kuu Tanzania ni Tabora na Azam.
Hiyo ni kweli.
Sawa, timu matajiri kwa sababu sisi tunamiliki mchezaji mwenye thamani ya bilioni 5, sio matajiri.
Kwa herufi Azam na Tabora.
Azam na Tabora.
Na ndio maana mimi nilisema Wait, na ndio maana mimi nilisema kama mlisikiliza mahojiano.
Tabora na Azam. Wewe Ibwe jana umekimbia na nimekupigia simu hujapokea.
Kawaida yangu saa 1 shalala kama kuku.
Mimi jana nimemwambia Zaka tuko VOT. Nimwambia Zaka kesho hutoboi, na ndio maana sitaki kuweka ahadi ya kwamba utanioa kwa sababu wewe una wake wawili.
Sasa sikiliza.
HASHEEM IBWE naye kila wakati anaachika.
Sasa sikiliza Christina.
Mimi nitaenda naye atapata aibu. Hapana.
Sasa sikiliza Christina.
Kila siku unaachika Ibwe.
Nisikilize.
Ushaoa wanawake watano.
Nisikilize Christina.
Kwa hiyo ningeweka ahadi kwamba mtanioa.
Christina, nisikilize.
Ningepata hasara.
Nisikilize Christina, nisikilize. Zamani afisa habari walikuwa wakizungumza kwenda kucheza dhidi ya watu wanaofuata, wanasema tunakwenda kuchukua alama tatu.
Ndiyo.
Zamani hiyo timu ilikuwepo.
Zamani ilikuwepo.
Ambayo inasema pale tunaenda kuchukua tatu uhakika.
Sasa hivi
Sasa hivi mechi ikiisha wanasema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wakienda kwenye mechi inayofuata wanasema inshallah Mungu akitutangulia lolote linaweza kutokea, tutarudi na ushindi. Kwa hiyo mimi nawaheshimu mpira. Mimi nilikiri kwamba Tabora wana timu nzuri, tunakwenda kwenye mechi dume na mechi imeisha. Nimekiri kufungwa kwa sababu wenzetu walikuwa na sanaa nzuri ya kushambulia na kukaba. Sasa hivi tuna focus na mechi zingine, tunajua kwamba bado hatujatoka kwenye mbio za ubingwa.
Na sasa hivi nikwambie kitu HASHEEM IBWE. Klabu bingwa tutacheza Tabora na Azam.
Kamaliza Christina, asante.
Klabu bingwa Kwa sababu sisi ndio timu matajiri.
Christina kamaliza. Nawashukuru.
Alafu kitu kingine mwambie Faisal hivi. Afya anamsalimia sana. Maana yake leo amefanya asishangilie popote.
Haya, dumu langu la asali liko wapi?
Usijali. Unataka lita ngapi?
Tano.
Magoli mawili.